CEO wa KMC Mwakasungura ametoka hadharani na kuweka wazi kile kitu ambacho kinaendelea kwa upande wa mchezaji ambaye ni Awesu Ali Awesu ambaye tayari amekwisha kutambulishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwakasungura ameweka wazi na kusema kama KMC wamekwisha kupeleka malalamiko yao TFF kuhakikisha kwamba TFF inalifuatilia hili swala kwa ukaribu zaidi, kwa sababu ndio mlezi wa vilabu hivi. Hivyo wao wanaamini kwamba Awesu Awesu ameondoka bila utaratibu kutoka KMC na kuelekea kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho kimewafanya wao waweze kwenda moja kwa moja katika mamlaka ya TFF kuweza kulishtaki hili jambo ili waweze kupata suluhisho. Lakini kubwa zaidi amesema wao hawana shida yoyote kuweza kumwachia mchezaji, wako tayari pale tu klabu ambayo inamhitaji wakija kukaa mezani na kuweza kuyazungumza na kufuata taratibu zote, wanaweza kumruhusu mchezaji aweze kuondoka bila shida yoyote. Shida yao KMC ni kwamba mchezaji ameenda direct mwenyewe binafsi kwenda kuhitaji kuvunja mkataba, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu wao. Anaruhusiwa kuvunja mkataba, lakini kuna watu wawakilishi wanatakiwa kwenda ambao wanamhitaji kwenda kujihusisha naye katika kuvunja huo mkataba, sio yeye binafsi kama ambavyo Awesu Awesu aliweza kufanya, na kiasi cha pesa milioni 50 kiliweza kukataliwa na klabu ya KMC. Kubwa zaidi, wanahitaji heshima iweze kufuata, lakini zaidi taratibu ziweze kufuata. Hivyo bado wanamtambua Awesu Ali Awesu ambaye tayari taarifa zinasema kwamba tayari amekwisha kujiunga Ismailia Misri na kikosi cha Msimbazi ambao wapo huko tayari kukipiga kunako pre-season, maandalizi zaidi kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Hivyo KMC wako tayari kukaa mezani na Wekundu wa Msimbazi Simba kulimaliza hili swala kama tu Simba wataamua kufuata taratibu zote ambazo zinahitajika kwa upande wa KMC. CEO Mwakasungura ndiyo ameweza kuweka wazi kila kitu. Tusubiri tuone nini kitatokea kwa upande huu. Tayari KMC wamepeleka malalamiko yao TFF kuhakikisha kwamba hili swala linafuatiliwa kwa undani zaidi. Tuone nini hasa kitaenda kujili na kujitokeza. TFF wataamua nini katika kamati ya maadili ambayo inasimamia haya mambo, itatujuza. Je, Simba wataamua kuwa waungwana na kwenda kukaa mezani pamoja na KMC? Hilo pia tutaenda kulifahamu kwa uzuri zaidi. Asante mtazamaji wa Mtanange TV kwa kutufuatilia zaidi. Kama bado haujaweza kusubscribe, fanya hivyo ili uweze kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV na kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV.